Hai wapenzi, assalamu alaikum, karibuni sana Swahilimapishi. Leo tunaenda tengeneza wote kwa pamoja chapati za maji. Kuna sehemu nimeziona ni nzuri sana. Kuna sehemu kwanza nimekula, pia kuna channel YouTube mbili au tatu hivi kama nimeona wametengeneza, na mimi nikasema kwa nini sijaribu kutengeneza. Ni nzuri na ni tamu sana. So nikawa na siagi yangu nusu, alafu na nikaweka vijiko 4 au 5 vya sukari, then nikakoroga. Unakoroga mpaka sukari ichanganyike vizuri. Nika add vanilla kijiko kimoja, nikaweka mayai yangu matano. So naweka yai moja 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 moja, unaweza kuweka moja moja na mbili, it's fine. Yeah, so unakoroga hapo mpaka inakuwa vizuri. Pia nikaa na maziwa yangu. Of course nimetumia vikombe viwili, lakini niliweka kikombe kimoja kwanza, afu baadaye nikamalizia kikombe kingine cha pili. Pia nilikuwa na unga wangu wa ngano vikombe vitatu. Nikaanza kuweka kidogo kidogo huku naendelea kuchanganya. Mchanganyiko wangu unatakiwa uchanganyikane vizuri na uji usiwe mzito sana yani. Yeah, so huku naendelea, huku naweka na maziwa, huku naendelea naweka na naendelea kuchanganya, naweka na unga. Yeah. So size ya unga ni vikombe vitatu ndio nimetumia, kwa naweka nusu nusu. Yes, ni chapati nzuri sana, ni chapati za maji. So baada ya hapo mchanganyiko wako unafaa uwe kama hivyo yani. Usiwe mzito sana, usiwe mwepesi sana. Uwe katikati. So baada ya hapo nikachukua flampeni yangu, nikaweka kwenye moto. Huku ilikuwa inasubiri kupata moto kidogo, huku naendelea kukoroga yani ili mchuzi uwe mzuri zaidi. So baada na hapo nachukua pawa moja tu, moja tu, alafu naweka kwenye flampeni yangu, utaona nitakavyofanya. So baada ya kumimina nitaweza kuzungusha kutengeneza kama duara hivi. Yes. Lakini pia make sure moto unakuwa mdogo sana. Haifai moto uwe mkali, no. Maana ukiwa mkali chapati itaungua alafu itaharibika, ile shape tunayoitaka haitopatikana tena. So unasubiri kwa muda kidogo hivi mpaka ianze ku kauka kauka kidogo hivi kama sekunde hivi, na moto unakuwa mdogo sana. Kwa mfano mimi kwa jiko yangu niliweka kama 2.5 hivi nafikiria. So baada na hapo unaweza ukageuza. So ukigeuza upande wa pili unajaribu kugeuza, alafu kuna kama unagandamiza hivi chini kidogo kidogo, yani tupate ile kala nzuri kwenye chapati. Yeah. As you can see, unaendelea kunageuza, unageuza, unageuza, unageuza. Yeah, chapati nzuri sana, zinakuwa laini, afu hazichukui muda mrefu. Mimi nimetumia kama almost dakika 12 hivi. Unaona inavyoonekana kwa juu? Yes. So utaendelea hivyo na chapati ya pili, ya tatu. Unaweka, then unazungusha. Alafu pia hakuna haja ya kupaka mafuta kwenye kikango yako. Hapana, hakuna haja. Kwa sababu hii iko na siagi pia. Unless otherwise, kama kikango chako ni chepesi, unaweza kupaka mafuta kidogo sana, lakini kama ni kizito, hapana, hamna haja ya kupaka. Kwa it's simple na inatoka vizuri tu. So baada ya hapo, so kwa chapati zangu, vikombe vangu vitatu, siagi yangu nusu kikombe, sukari yangu ile na nini, nimepata karibia hizi chapati za maji kama 18 hivi au 19, zilikuwa nyingi sana. Yeah. Unaona inavyoonekana, inakuwa laini kabisa, inakuwa nzuri, unaweza ukanywa asubuhi kama breakfast, unaweza ukala jioni labda na drink au hata na kahawa, wherever utakavyotaka. Chapati inakuwa nzuri sana. Please guys, msisahau kusubscribe, kulike na kushare. Yeah, karibuni Swahilimapishi.